Mtazamaji, basi kama unavyoona tayari tumeingia kwa mdahalo. Ni mdahalo ambao tumekuwa nao mara nyingi, lakini watazamaji bado wanasema wanataka kuzidi kusisitizia na waelezwe kinaga ubaga. Lulu.
Matarajio yao kwa ndoa. Na kuna mmoja hapa ameuliza, Bi Msafwari Mkala na Kanze, mimi naitwa Sir Nixon Mburu wa Ndugwire na huwa natamani sana kuona boma ambalo liko na ndoa ya kimalaika. Mimi sijui ni ndoa gani pale ambapo maisha ni nywee.
Sioni kama kwaweza kuwa na ndoa ya kimalaika, manake lazima watu wakiwa kwenye ndoa kutakuwa kuna mpishano kidogo, manake hata ulimi wewe mwenyewe waweza ukajiuma. Na katika huko kupishana kidogo ndio kusameheana na ndio maisha kuendelea. Manake kama hamtakosana mapenzi hayatazidi. Lakini ikiwa mwakosana kidogo ndio mapenzi huwa yanazidi. Kwa hivyo hakuna ndoa ya kimalaika, hata mtu asikudanganye. Hata ukiona mtu amependana na mwenzake sana, usije ukasema kwamba natamani kama ningekuwa kama fulani. Upaa za ficha maneno mengi sana. Kila mtu ana historia yake.
Na Bi Msafwari, kulingana na watu ambao waliopenda kutuelezea mada hii, wengi walikuwa wanasema kwamba wanaona kama ambaye wanapoolewa mambo yanabadilika. Hasa sijui pengine kama ni mtazamo wao, je, watu wanastahili kutazamia nini wanapoolewa? Kwa sababu wengi wanaona ni kama ambaye ile sasa wakiingia katika ndoa ni kama kila kitu kinabadilika, yule mtu anabadilika,
Mpendwi tena.
Lakini wajua siku hizi nyinyi mwaficha maneno sana.
kila kitu kinakuja kinabadilika,
Yaani mtu akiwa kama bado hajaolewa atajificha ule ukweli wake, yani una pretend kwamba wewe ni mtu mmoja malaika sana. Alafu shida utakapoingia tu ndani ya nyumba tu mara moja unakuta mtu akifanya nini, akikubadilikia. Sasa kama ingekuwa tu vile vile mtu alivyo ndio vile atakavyoingia kwenye ndoa ingekuwa ni vizuri. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba si mwanamume si mwanamke, kila mtu anaficha vile alivyo. Lakini ukishaingia kwenye ndoa muda mfupi tu utamuelewa mwenzako, kumbe ndivyo alivyokuwa hivyo. Na wakati mwingine kama vile wanavyosema kwamba love is blind, waweza kumpenda mwenzako kwa kweli yale mambo yote ukawa wewe kasoro huyaoni. Sasa pale utakapokwenda kuingia kwenye ndoa ndio unakuta kumbe ana pua kubwa hivyo. Lakini pale kabla wewe ulikuwa huoni kama lile pua ni kubwa. Kwa hivyo mambo mengi hupatikana pale utakapokuwa kwenda keti na mwenzako ndio mtakuwa mwaona zile kasoro. Lakini kusema ule kweli, mambo mengi sana watu wamejificha, yanafunguka tu watu wanapooana ndio utayaona.
Na zamani watu walikuwa hawaoani mbali. Watu walikuwa wakiona miji ambayo iko karibu karibu. Kwa hivyo mara nyingi utaolewa na mtu ambaye umekuwa ukimuona, unamfahamu toka utotoni mpaka ukubwani. Lakini siku hizi ghafla bin vu, umesoma Kisumu, ukasoma Webuye, ukaenda fanya kazi Mombasa, ukaenda fanya kazi Garissa. Kwa hivyo unaishia kuwa Garissa, unaenda kukutana na mtu ambaye umemjua tayari ni mtu mzima. Sasa humjui. Sasa ndio changamoto inazidi kuwa kubwa zaidi kuliko kama ungekuwa kidogo kamba yako imekuwa fupi, ukatafuta pale pale karibu unapotoka.
Lakini nakumbuka kuna wakati fulani Kanze Bi Msafwari alisema mambo ya kudate kwa muda mrefu si vizuri. Waonaje sasa watu wa date kwa muda mrefu ndo tujuane, ndo mkioana hakuna masurprise?
ndio wajuane vizuri.
Muda mrefu mpenzi, wapenzi wangu, ni ile kwamba mkikaa muda mrefu utakuja kukuta kwamba ndoa haitakuwa sawa. Mimi sijapenda watu wale ambao kwa kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu wale nimewaona wakija kwangu kwa ushauri, mfika miaka 4, miaka 6, alafu wajakuta mtu akikwambia kwanza nitazungumzia wale wa makabila tofauti tofauti. Sasa sizungumzie kama ni Mtaita na Mnandi. Atakwambia sisi kwetu Nandi hakuolewi Mtaita, ukiolewa lazima kule tena ataoa mwanamke wa pale kwao. Na utasikia ukija Kisumu wewe lazima pale wataoa. Lakini sijasikia kwa Mtaita kama atakuja alafu tuambiwe kwamba akija lazima utalazimishwa uoe mwanamke wa Kitaita, kule wakioa ameoa. Sasa sijajua ni kwa sababu gani wale wanawekewa vikwazo. Nazungumzia ule ushauri ambao tunaufanya wa zile ndoa ambazo huwa zavunjika. Ni watu kama hao ndio utakuta kwamba alimpenda. Na acha nikwambie vile huwa yafanyika, utapendana na mwenzako labda ni wa mbali, hata kwambia sijafunga ndoa, labda mko Mombasa, utasikia amefunga ndoa Nairobi. Amejificha kajafungia ndoa Nairobi. Sasa ndio mimi nasema kwamba ikiwa umeketi na mume, usiketi naye miaka 4, hata wasema kwamba ni urafiki, sijui una miaka mingapi, sijui twasoma, sijui twafanya nini. Kama ni kuoana, oaneni uwe umejijua uko katika msimamo gani. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama umekaa na bwana miaka yote hiyo wawa kama house girl na haujijui wewe msimamo wako ni upi. Mimi na advise olewa, ujue kwamba umeolewa na uanze kutengeza nyumba yako, than kusema kwamba utaketi tu hivi hivi wewe wakaa na hujui msimamo wako. Sijui mwenzangu utasema.
Ngoja nisome rafa mbili hapa alafu Mkala anaweza kuingilia. Mmoja anasema mimi nikichumbiwa niliahidiwa mengi ambayo sijawahi kutimiziwa hata moja.
Soma mpenzi.
Huo ni mmoja. Mwingine anaitwa Eric kutoka Pwani anasema jamani, nami sikuwa bachelor sana, nilitarajia raha kwenye ndoa lakini dhiki tele. Sasa huyu ndio tuwapasia sisi tukaweka peke zetu.
Sasa kuna hii watu wameoana katika miaka, kwa mfano kijana ana miaka 20, 21, na wapatia mfano wa maneno. 20, 21 amekimbilia kuoa mara moja 22. Akija akiwa huyu mke anatazamia kwamba atakapokuwa ameoa maisha atakuwa kama yale ya ujana, bado hajakula ujana. Mnanipata? Ndoa nyingi kama hizo utakuta kwamba mtu alioa na ile miaka, utakuta kwamba sasa mtu amekaa na mwanamke ndani ya nyumba, amezaa mtoto wa kwanza, anaenda wa pili, sasa ndio ujana wa yule mwanamme unaanza. Sasa utakuta mwanamme alikuwa mzuri, amebadilika, utasema amebadilishwa ni kwa vile hakula ule ujana wake. Sasa hapo wewe umekuja kumlealea, sasa ndio amekuwa mwanamme, sasa ndio ametoka nje, ndio unakuta kwamba humuoni, humuelewi, maanake hakula ujana wake.
Kwa hivyo watu wale ujana.
Mtu ale ujana, uoe ukijua wafanya nini.
Alafu kuna kudanganyana kwingi tu.
Mkala
Hawa jamaa wanaosema yuajuta yuatamani ubachela sijui nini, kuna kudanganyana kwingi tu. Ndoa ni mtihani. Ndoa yenyewe ni mtihani na ndio mtihani wa mwisho duniani. Unaona? Maanake usitarajia kuwa utaoa na hiyo ni burudani tu kwenda mbele. Unaona? Maanake hapo unakutana na mtu ambaye tabia zake, desturi zake, hadhi yake labda ni tofauti na yako, alafu mnajaribu kuianisha hivyo vitu viwili ndio mpate kuwa kitu kimoja. Na hamtakuwa kitu kimoja, hamtakuwa ndoa iliyokamilika mpaka pale mmoja atakapomzika mwenzake. Hapo ndio ndoa inakuwa kamilifu.
Sawa.
Unaona? Sasa ndio maana wajue ni mtihani. Maanake ukae na mtu mpaka umzike, iwe wewe mume au mke, ndio kibarua kikubwa hicho. Na ndio maana utaona wanawake ama wanaume ambao wamezika wapenzi wao wakiwa katika ndoa, utaona wana faraja kubwa sana.
Kibarua.
Maanake anajua ni mtihani uliokuwa mgumu, lakini alipasi.
Tena sana.
Lulu.
Na kuna mmoja hapa anasema iwapo labda kidogo umeenda ukaolewa alafu ukapata kwamba mambo si yale ambayo uliweza kutarajia, je, ni sawa Bi Msafwari na Mkala mimi niende?
Uende wapi na haiwezekani.
Aende zake?
Unajua huku kuoa ni kila siku mimi wanazungumza, si ati ni birthday party. Huku kuoa ni kuoa, na kuna viapo pale mbele mnavyoviapa. Na wajua nyinyi mmechukulia viapo rahisi sana unapokwenda kuapa. Waona ile tu kusimama pale mbele za madhabahu ama mbele za watu na unaapa, waona kama ni jambo la kucheza sana. Mjue kwamba lile jambo si nzuri la kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya wale wamekuja mashahidi. Chungeni sana jambo kama lile. Kwa hivyo kuwa na uhakika kwamba wewe unaenda wapi na unaenda kufanya nini na kwa nini umeamua vile. Kwa hivyo usiseme kwamba kwa sababu basi mimi tulikuwa tupendana, nimeenda nimekuta mambo sivyo, basi nitaondoka. Sivyo hivyo.
Kwa hivyo tuseme Bi Msafwari, unasema kwamba mapenzi sio tosha kuwa sababu ya kuolewa.
Sio?
Yaani mapenzi hayatoshi.
Hayatoshi, si mapenzi pekee.
Unajua, okay, sawa, lakini
Yaani kusema tu kwa mfano mimi nampenda Mkala, sasa tukaoane tu, mapenzi hayatoshi.
mimi sioni kwamba sasa ukae hivi hivi tu na mapenzi mpaka afike miaka mingapi hujaolewa wewe ni mapenzi.
Yaani nasema Bi Msafwari, katika yale mambo ambayo unazingatia, ukiwa unazingatia kama mimi nataka kuolewa, tuseme kwa mfano na Mkala, nizingatie tu kwamba penzi, sizingatie kwamba pengine ni mrefu, ni mfupi, yuangorota, mambo kama mengine kama hayo.
Nani mpenzi Kanze,
Ndio wanaozingatiwa leo hayo. Hayo uliyotaja hayo yanazingatiwa hivi sasa.
nakuita mpenzi kwa sababu nyote ni wapenzi wangu hapa mlipo. Nataka kukuambia kwamba kusema ule ukweli, unajua sasa siku hizi tunashindwa kuelewa na ule upendo wa sasa ni upi. Kwa sababu gani tunashindwa kuelewa? Kama ni mwanamume atakwambia niko na wasichana wanne, sijajua ni yupi. Na mwanamume atakwambia niko na wasichana 10, hata sijui ni. Yaani kila mtu atakwambia, msichana pia atakwambia niko na wavulana kadhaa.
Na ni kweli Bi Msafwari wanakuwa ni wengi.
Haya, asante mwanangu. Lakini sasa katika hiyo wingi ambao mko nao, penzi la Mwenyezi Mungu, ubavu wako ule Mungu amekupangia, mpenzi ninayekwambia, mpenzi unayenitazama, utakuwa tu ukijua kwamba huyu ndio wangu. Maanake damu zenyewe pia, yani ukimuona kwa mfano kama hujamuona na ni mpenzi wako, hata vile akija ukisikia akipiga hodi wasikia kama vile roho ya kwenda mbio.
Kivipi? Lulu yako huwa ya kwenda mbio hata akibisha mlango.
Hawezi kusema sasa. Sasa nafikiri utulivu, alipata utulivu, wasikia roho ya kwenda mbio, hujielewelewi ni vipi, kuonyesha kama mvua.
Mwanzo mwanzo Bi Msafwari.
Ndio hapo napozungumzia mapenzi na penzi la kweli, yani ile kama ni ubavu wako. Unajua kuna lile penzi tu kama ile mnayerukia yenu, sio? Lakini kuna ile unamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu nakuomba unipatie ubavu wangu, sikufichi. Utakuwa utasema kwamba niko na wawili, wewe utasema kwamba niko na mmoja, na hutaweza kuwa na wawili.
Sikufichi, ukipenda mtu huwezi kusema hata siku moja kwamba niko na watu wawili sijui nifanye nini. Siwafichi, hilo si penzi. Penzi litakuwa linaangukia yule yule mmoja, ndio utasema ah, ninampenda jamani, hata ikifika saa za kula si. Wacheni niwaambie, zamani sisi tulikuwa nafikiri ni wajinga, hata sijielewi. Nilikuwa siwezi kula kabla mume wangu hajaingia nyumbani.
Uko usikinja.
Nilikuwa nasikia, lakini nikasikia wasiwasi, sijui kama yuko mahali salama, sijui kama yuko wapi.
Kwani ilikuwa kuna simu Bi Msafwari?
Nikisikia tu wakati huo kulikuwa kuna landline, hujapigiwa.
Mlikuwa hamna muda.
Lakini sasa kama amekuja, nikisikia tu ile gari limefika mlangoni na limeingia ndani, nasikia roho yangu inafurahi. Tena upande mwingine nimekasirika, roho imefurahi, ameingia salama, lakini tena huku nimefanya nini? Nimekasirika, kwani alikuwa yuko wapi? Nafikiri mnanipata.
Bi Msafwari, acha nikuulize swali.
Niulize.
Wajua umesema ya kwamba ukimuona huyo mtu sikia roho yako ina kijibaridi.
Tena wewe ulikuwa ushasikia baridi zamani?
Lakini jambo lingine, kuna jambo lingine ni
Asema iko baridi. Kwani uongo mkala si baridi iko?
Kweli lazima utahisi.
Iko baridi mwanangu, mpaka utoke na zile kama vile kama pelepele zile za
Hata unaweza kuhisi ya kwamba huyu Kanze yuko karibu kufika hapa, na kweli dakika moja mbili ijayo akabiki.
aje
haya. Umezungumzia nyote, maana yake nyote mshasikia vijibaridi.
Baridi iko, baridi iko kwa umpendaye, kwa mpendaye.
Sasa ngoja nikuulize Bi Msafwari, ndio pale nilikuwa nakuuliza kama mapenzi yatosha. Kuna lile jambo sijui tulitaje na Kiswahili inaitwa infatuation. Ya kwamba umemwona msichana huyu, umemwona ni mtanashati, hata mwanamume umemwona ni mtanashati, ni mrembo, umbo lake liko sawa, kazi yake iko sawa, kila maneno anapozungumza yako sawa. Ukimwona hivi kuna sikia kijibaridi, lakini baada ya kama siku mbili tatu ama baada ya muda kidogo basi sasa hapa nilipajipitia wapi? Mtu anatofautishaje kati ya baridi hizo mbili?
Baridi atakana ile ya kuendelea, si bado haujaolewa, ile ya kuendelea, akipiga hodi bado asikia, mkienda kukutana mtaka kuzungumza bado asikia ile baridi. Sasa hayo ndio, lakini kama husikii
Bi Msafwari, hii baridi anayosema Kanze ni baridi ya usoni.
asema ya usoni,
Ya roho
Kuna baridi ya moyoni na kuna baridi ya usoni.
ya moyoni, ya usoni
Hii nyingine ya usoni ambayo ndio haidumu, inapotea.
haidumu, lakini ile ya moyoni, haleluya.
Lakini ya moyoni keti, hata mtu mkatengana mkafanya nini, bado ile hisia utabaki nayo. Kuolewa bana, ndani ya ndoa kuna haki za ndoa ya mke mume, kuna majukumu katika ndoa na kuna uwajibikaji katika ndoa. Hivi ni vitu vitatu ambavyo lazima kila mtu anapoingia katika uhusiano ajue atakutana navyo. Unaona? Sasa ukisema kuna haki, ni kwamba haki ni ya wewe mume ujipurukushe vile utakavyoweza, uhakikisha kwamba kutakuwa na paa ambalo mnaishi kwa nyumba ya kupanga ama yako ya kujenga. Haya majukumu saa nyingine si vizuri mwanamume asubuhi umeamka wewe ndio mwenye kufagia nyumba, inaweza kuwa siri ya ndani. Saa nyingine ukaamka wewe ukafagia, lakini hutaki watu wajue nje. Manake kitamaduni yetu pia tuna ile kwamba kusafisha nyumba ni kwa mke, kuosha vyombo ni kwa mke. Lakini katika majumba mengi siku hizi waume waosha vyombo, wapika, wafuta nyumba,
na kulipa rent ni kwa
Auliza kulipa renti
umeelewa?
mume, si 50-50.
Kwa hivyo haya majukumu pia ni jukumu la mume, lakini wajua kama hana uwezo na kama mmependana mweza mkasaidiana
mkasaidiana,
Na pia kama mimi sina uwezo wa kupinda mgongo, pia pinda mgongo kwa
na ndo mara nyingine utaona mwanamke, angalia,
wapindwa na mgongo.
mgongo
ndio hapo
Kama mgongo wa kupinda hapo ataweza kukusaidia, atafahamu.
si anafahamu. Anafahamu ya kwamba huyu mke wangu yuko hivi. Kuna saa nyingine wanawake wengine wakiwa katika hedhi zao hawezi kufanya lolote, kichwa kinauma, mwili unauma, yani amekuwa mgonjwa kabisa. Sasa kama wewe ni mume uliyemsoma mkeo, sasa si utajua ndio kipindi changu cha kufanya kazi kimefika.
Lakini ile ni kwamba
Lakini nataka kuambia wale wanaosikia hizo hali, yatakana kwamba ikiwa hiyo hali umeipata na unakuwa na uchungu kama huo, utakapoketi ndio uchungu huzidi. Lakini utakapochangamsha na uchukue kama ni deki, ufute nyumba, uchukue nguo ufue, ile mishipa huwa yafanya nini? Yafunguka vizuri. Kwa hivyo usilale kwa kitanda ukingojea kwamba kama waumwa. Kwa hivyo wale mama ambao mmeolewa, wale ambao mmeolewa, wajembe uende ukalime, wakati utasikia hiyo nafuu yake.
Lakini ukiwa na mume si wajipendekeza kidogo, wajipendekeza kidogo.
Bi Msafwari, bado tukizungumza kuhusu matarajio sasa tu wale ambao washaingia ndani ya ndoa. Kuna mmoja hapa ananiuliza, nimuulize Mkala, je, mbona wanaume mnafanya ndoa ikuwe ngumu zaidi?
Watarajia.
Wanaume wanataka wafanyiwe kila kitu.
Kivipi? Wajua angekuwa amesema ni kivipi?
Ndio amesema Bi Msafwari na Mkala, ndoa imekuwa ngumu sana kutokana na wanaume wanatakiwa wafanyiwe kila kitu.
Hapana. Wajua mume na mke vyote lazima mukandane na muiane kivyovyote, maanake mnakutanisha vitu viwili ambavyo vina utofauti, lakini mnataka kuvifanya viwe kitu kimoja. Sasa unaweza kupata mume ambao amepitia malezi ya kuwa yeye kitu kikubwa anachojua kufanya ni kushika gazeti na kuweka miguu juu ya meza, na akaitisha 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 mpaka kumaliza. Ndio kama kuna wakati hapa nilisema mtoto anamkojolea mume, amebeba mtoto wake mwenyewe Aliyemzalisha mkewe, lakini amesikia mikojo imeshika kikoi ama suruali yake, anamnyanyua, shika mtoto wako, shika mtoto wako. Unaona sasa nini mume wa gani?
Tena utaambiwa shika mtoto wako.
Unaona tena anamwambia shika mtoto wako, hata si shika mtoto wetu.
Shika mtoto wako. Wako.
Unaona sasa mume kama huyu lazima ukae kwanza ujue wazi hapa nimepata shughuli, huyu malezi yake lazima ilikuwa kwa tofauti sana. Unaweza kuwa umelelewa na kina Mkala ambao ukiangalia mtoto amebembeleza, ukiangalia si kwamba kujisifu, lakini kama sisi tukiwa watoto ilikuwa kwa mama zetu wadogo wanatuambia tuwapigie nguo zao pasi. Unaona, lakini ukiangalia baadaye tulivyoishi ni kitu ambacho kilikuprogram mpaka unaweza kuchukua nguo ya mkeo ukaipiga pa na kwako ukawa yani si lolote.
Ukaipiga pasi. Lakini hivyo ni sawa.
Haya, maana kidogo tuambiwa muda umetupa kisogo.
Eba.
Kuna mmoja hapa anasema, mimi kuna wakati mmoja nilikuwa nasikia hicho kibaridi umechokisema, lakini mume wangu akaja akatembea na mwanamke mwingine akawa na mpango wa kando.
Hai.
Akasema sasa hizi kibaridi kimeisha.
Ikaisha.
Joto sasa.
Kweli.
Sasa ni joto nafikiri.
Ni joto hilo, ni joto.
Umetueleza kwamba Mkala, hili joto huwa ni la kudumu. Ili hichi kijibaridi huwa ni cha kudumu.
Kibaridi huwa cha kudumu.
Basi kuna mwingine pia hapa anauliza kwamba anasema, mnasema kwamba kijibaridi huwa hakiishi. Mbona wanaume wanakuwa na mipango ya kando? Nitaleta yote kwa pamoja kwa sababu ya muda. Inaonekana kwamba sasa ni mtindo wa wanaume kwamba atakuoa, amekwambia ya kwamba mimi nakupenda kila kitu kila kitu, lakini mnapofunga pingu za maisha baada ya muda usiokuwa mrefu anakuwa na mpango wa kando, alafu anasema kwamba ni kawaida. Kijibaridi hichi huwa amekisikia cha roho ama ni kijibaridi cha sura? Inakuwaje kwamba inakuwa hivyo? Maana ndio tabia sasa tunaiona na wanaume wengi.
Angalia. Ngoja niseme kitu. Juzi wiki kama tatu zimepita tulikuwa Webuye. Na nilipofika kule kuna mzee mmoja akasema natizama sana hichi kipindi na wanapendezewa. Sasa nikamuuliza, lakini kitu gani tofauti huku na kule tunakotoka? Mimi natoka pwani. Akasema tofauti ni kuwa huku kwetu tukikuzwa kutoka utotoni tulikuwa tukiambiwa mke ni wa mume lakini mume ni wa wake. Hiyo yafaa uiunderline vizuri sana. Mke ni wa mume lakini mume ni wa wake. Sasa ukawa ukijua, ndo pale nikasema kuna malezi ambayo mtu amepitia. Kwa ufupi, amepewa ruksa ya kuwa iweza kaongeza mrundo wa wanawake, na mke akaambiwa wewe yako ni ya yule peke yake. Wewe maisha yako ni yule mume mmoja, akiwa mume akapewa ruhusa wanawake. Sasa ikiwa hii akili ipo na haiko tu kule kwetu pwani, watu walikuwa wakiozwa, unasikia mwanamke anashauriwa. Mimi nikiwa mtoto, kuna sehemu niliketi nikiwa mdogo sana, kwa sababu mama alikuwa anatembea na mimi, lakini kasikia watu wanapewa mawaidha, mke yolewa harusini, akiambua mumeo kuna wakati huenda akatembea nje, lakini hilo lisikuumize, bado atarudi kwako. Unaelewa?
Haya.
Ndio nakwambia kitu ninachojaribu kusema Kanze ni nini?
Ngoja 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 Mkala.
Haya yote ni kwa sababu ya mafunzo ya awali ambayo kwa sasa tunajaribu kuyafuta.
Ambao mmefunzwa vibaya.
Na kuyafuta ni lazima mke ahusike katika sehemu kubwa sana katika kushauriana na mume kuyafuta. Na sisi waume inahitajika pia turidhike na tutosheke na kile chetu tulichonacho, na tujue uzamani si usasa.
Haya. Na kusimamisha Mkala sio kwa sababu hujatoa pointi kali. Pointi kali sana hiyo ambayo umetoa. Sana ni pointi kali, lakini muda umetupa kidogo.
Haina noma.
Lakini mada hii tutaendeleza zaidi wiki inayokuja, ndio tuweze kuongeza na kuuliza kwamba ni kipi kinachofanya ndoa za siku hizi hazidumu.
Maanake Kanze hata hatujasema pia wale watu wanaamua kivipi kuolewa.
Mkala tushafukuzwa. Haya, tuwafukuzwa.
Na hatujasema mwanamume atakana ashibe.
Haya, twendeni zetu.
Ashibe na nini?
Ashibe na chakula mpikiwa na mke wake.
Tumbeni chakula.
Bi Msafwari, mwelekezi amesimama juu ya meza.
Hivyo hivyo. Haya.
Anasema tafuta. Mtazamaji, tuondoka. Mada hii tutaendeleza wiki ijayo na mambo mengine. Kumbuka kesho mimi na Lulu tutakuwa ndani ya studio.
Lakini tutakuwa na mdahalo mkali kabisa, wanasema inaitwa kiti moto.
Bila shaka.
Akiwa naye Salim Swaleh, akiwa na Senator Nairobi Mike Mbuvi Sonko.
Haya, basi ikawa wewe ni mtokoto, wataka kutokotewa kwenye Nipashe Weekend, basi usikose kujumuika naye Salim Swaleh kesho.
Kwenye kiti moto. Haya, tazamani, kwa heri.
Twende zake.